Machafuko. Macha macha machafuko.
Delila, nimefikaje humu?
Usijali mpenzi Yuda, mwana wa Iskarioti. Niko hapa kwa ajili yako na wewe upo hapa kwa ajili yangu. Usiwe na wasiwasi. Lakini cha msingi unachotakiwa kufanya ni kwamba ili kusamehewa na hii adhabu ya dhambi za baba zenu ni lazima ufanye jambo.
Dhambi za baba zetu ni dhambi gani hizo? Na ni kwa nini tulipie sisi?
Muda ukifika, hizi dhambi za baba zenu utazitambua. Lakini kuhusu kuzilipia ni kwa sababu nyinyi ni damu za watenda dhambi, na dhambi walizozitenda ni akiba. Ni akiba ambayo inakuja kulipiwa leo na nyie watoto.
Sasa kwa nini wasilipe wao huko wahela walikoenda au kuzimu? Inakuwaje hadi tulipie sisi?
Maandiko ni lazima yatimie. Alafu Yuda, ili usamehewe hiyo adhabu, kama unanipenda, nataka umuue Vaito.
Macha macha machafuko.
Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Delila, wewe ni nani?
Mimi pumziko lako, tulizo lako, mwandani wako, kipenzi cha roho yako. Vaito, mzee wa kuwalamba. Je, uko tayari kunilamba?
Ukulamba? Hapana we, hapa nilipo naona kabisa kisha nilamba mimi mwenyewe. Sipo tayari kukulamba, maana hata sielewi kwamba leo ni leo au ishafika kesho.
Mpenzi, subiri nikupe zawadi ambayo itakufanya uepuke adhabu za dhambi za baba zenu.
Tena zambi za baba zetu si walishakufa kitambo sana. Yaani zambi za baba zetu zinaingilianaje na sisi?
Muda utafika wa kuyatambua hayo waliofanya baba zenu, lakini inawezekana ukayatambua ukiwa hai au umekufa. Cha kukusaidia ili uepuke adhabu ya dhambi za baba zenu, nataka ukamuue Yuda.
Ah, we ukistaajabu ya Musa utayaona ya dereva bajaji. Eti dereva bajaji nani? Ukistaajabu ya Delila utayaona ya nani? Ya muuza supu ni muua Yuda.
Bibi, naomba unitoe katika kifungo hiki. Nataka niishi maisha ya uhuru. Hauoni kama unaninyima raha? Ni kwa nini niwe mimi? Kwa nini dhambi za baba zao zinihusu mimi? Nahusika vipi hapo bibi? Nimechoka na hiki kifungo bibi, naomba unitoe.
Nadhani utakuwa umejifunza kuwa sio kila mwanaume ni wa kuambatana naye. Familia zina siri sana. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye ndoa, chunguza familia. Wewe uhusiki katika hii dhambi, ila familia yako itatusaidia kulipa kisasi, maana sisi hatuwezi kulipa kisasi kwa kuwa tumekufa.
Vipi kuhusu mama yangu, kakaangu Zakayo na mdogo wangu Sayuni? Najua watakuwa wamenikumbuka sana bibi. Naomba unitoe katika kifungo hiki tafadhali. Niweze kwenda kuishi na familia yangu.
Najua wanaumia sana kuhusu mimi huko aliko.
Subiri maandiko na maneno ya wahenga yatimie.
Eti zambi za baba zetu tunalipia sisi, au hata Perpetua hajafa ndo maana alikuja pale. Ni kipi kinachoendelea kwenye haya maisha? Maana nashindwa kuelewa kabisa. Siku moja kwangu imekuwa ndefu kama mwaka mzima, na cha kushangaza, kila nikitafakari usiku sijauona, muda wote naona jua limewaka. He, hii shiketi imekujaje hapa? Yaani inakuwaje nimevaa hii shiketi? Mungu wangu, kukuchanganyikiwa. Hivi hizi zambi za baba zetu zinatuhusu nini sisi ambao ni watoto na hatukuwepo wakati wanatenda hizo zambi? Maisha yamekuwa magumu ghafla. Eti mimi ndio niliyesababisha machafuko, wakati wasababishaji hawapo duniani, washakufa kitambo sana. He, Mwenyezi Mungu, liangalie hili.
Bibi.
Kaba huyu. Anataka kuniua. Twende tuondoke bwana.
Acha upuuzi, acha dharau. Unakula lao unaweza kuniamshamsha. Tuondoke hapa.
We Makulata, mbona unakuwa mwongo hivyo? Unamdanganya kakaangu kuwa unaitwa Rusa, alafu unajifanya unijui na wakati tunasoma shule moja jamani.
We mtoto, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Acha kuchimbua chimbua, unaweza ukachimbua kinyesi. Yaani inamaanisha unaweza ukachimbua majanga yasiyokustahili. We bado mtoto mdogo, nenda nyumbani ulale ukue.
Hey, eti nikalale nikue. Hayo maneno unaongea wewe hata kwenye kanga yapo, na ambao wanaongea ni wazee wa zamani, na sio mtoto tena, unitishi kwa lolote.
Machafuko we FAUDA. Machafuko. Ai yere FAUDA. Basi.